Imebaki siku 30 twende kwa uchaguzi tuchague rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na mumesikia ya kwamba ule mzee wa kitendawili ameanza kuingiza maji kwa tumbo, ameanza kuwa mwoga, ameanza kuona masiku zimesonga songa, ndio unaona ameanza ile mpango yake ya kung'oa reli. Sisi tumesema tukiwa hapa Rift Valley, hatuwezi tena kamwe kukubali siasa ya vitisho, ati mtu mmoja anatutisha kwamba uchaguzi usipoenda upande wake na akiona anaenda kuanguka anataka kuweka Kenya kwa vitisho na madhara. Leo Rais Uhuru Kenyatta anasema alikuwa karibu aachilie kiti 2017 kwa sababu alikuwa anaogopa kwamba Raila alitaka kumwaga damu kwa taifa la Kenya. Mtu ambaye hana haja na maisha ya mwanadamu wa kawaida, mtu mwenye anatumia vitisho kugonganisha wananchi, hafai kupewa nafasi ya kuongoza hata watu wa Cattle Dip. Si namna hiyo jameni? Tunataka watu wanaomba kura na sera, wanaomba kura na mpango, wanaomba kura na umoja, kwa sababu sisi tumekata kwa kauli moja ya kwamba taifa la Kenya halitamwaga damu tena kwa niaba ya mwanasiasa yeyote. Tuko namna hiyo watu wa Mbaruk, mtachagua sisi kwa sababu ya sera zetu, sera za uchumi, sera za kubadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida, lakini sio vitisho ya kusema oh Chebukati, oh sijui Wetangula, oh ilikuwa nini. Kama Wetangula alikuwa na ufunguo ya kufungulia mtu urais, kwa nini Raila hakufunguliwa urais kwa 2017 wakati alikuwa na huyo Wetangula? Awache msaa, awache kiburi, awache kujifanya, akubali results mapema, na sio lazima yeye afike kwa uchaguzi. Anaweza jiuzulu pia, sisi tushindane na wale watakuwa tumebaki. Asanteni sana na Mungu awabariki watu wa Mbaruk.